Ya mifupa sasa basi. Hii ni moja ya changamoto ambayo imekuwa inasumbua sana watu wengi. Namshukuru Mungu kwa zaidi ya miaka 4 sasa nimekuwa nikiwatibia watu wengi ambao wanakuwa wanapitia hali ya maumivu kwa muda mrefu bila kupata suluhisho lolote. Furaha yangu ni kuona changamoto ya mifupa inaweza kupungua kwa kiasi kikubwa kabisa na kama sio kuisha kabisa. Nimekuwa nikitumia virutubisho lishe ambavyo vimekuwa vikiwasaidia watu wengi ambao wanakuwa wanapitia hali ya maumivu. Cha kwanza zinaenda kutibu kuanzia chanzo husika. Cha kwanza zinaenda kusaidia kwenda kurejesha ule uteute ambao unakuwa umepungua umeisha kwenye maungio, tunaita synovial fluid. Lakini pia vile vile itaenda kusaidia kwenda kuondoa hali ya maumivu hasa kwenye maungio, mfano kama kwenye magoti, kwenye nyonga, kwenye mgongo na sehemu zingine za maungio. Lakini pia vile vile itaenda kusaidia kwenda kupatia yale madini muhimu, mfano madini ya glucosamine na madini ya chondroitin ambayo ni muhimu sana hasa kwa afya ya mifupa. Lakini pia vile vile itaenda kusaidia kwenda kurejesha ile gegedu au cartilage ambayo inakuwa imelika, lakini pia vile vile kwenda kukupatia yale madini ya calcium ambayo yanakuwa yamepungua au yanakuwa yameisha kabisa. Lakini pia vile vile itaenda kusaidia kwenda kuondoa yale majeraha ya ndani na kwenda kusaidia hasa mfumo wa fahamu. Lakini pia kupitia kwenye programu hii ambapo unapokuwa unaendelea kuitumia, kuna vyakula ambavyo lazima nikuelekeze ni vyakula vipi ambavyo utakuwa unavitumia, lakini pia na mazoezi ya kufanya ili kuweza kurecover haraka na kurudi katika hali ya kawaida. Kama unasumbuliwa na changamoto ya mifupa, hebu weka komenti yako hapo chini au unaweza kunipigia kwa namba hiyo ambayo iko bio kwa ajili ya ushauri na matibabu zaidi. Usisahau kucomment, kushare na